Tuko hapa. Batajijua. Achia mzuri au ichi bien. Nani geuza? Amushangani. Ulozi mchawi. Twende kumere ndio kuko sima.
Mere naye ni mchuruzi wa sima.
Bote. Bote kaba juu.
Tunasema washushe bei ya sima.
Bei ya sima ishuke mpaka ku $7.
Mpaka ku 5.
5. 5. 5. Ah, sawa.
Mbona mimi nimuuliza? Nyie mnasema sema watu wengi wanaona na watu
ya mataxi. Eske
Tunaona watu ni wengi wamefurika, na nyuma yetu kuko askari polisi ambao wamekuja kutushindikiza kwenye mgomo baridi, na mgomo baridi ambao unakuwa na malengo ya kuomba cement iweze kushuka bei, kwa sababu raia ya Uvira imeteswa miaka mingi sana, ambapo kila mtu anajua ya kwamba ciment inatoka Kabimba province ya Tanganyika inakuja Uvira, na wakati nakuja Uvira, Uvira njo lieu ya entreposage, njo kwenye nafikia na inaenda zingine fasi. Mais malheureusement zingine fasi kwetu kwenye sima inafikia iko très cher par rapport na zingine fasi. Et pour la précision, kwetu ciment iko mu $11 na 10.5, donc pour teneur ya 42% na 32 na 32%. Mais malheureusement ikifika Bukavu les mêmes produits banaiuzisha $8. Ikifika Goma kwenye kuko plus de 300 km hapa na Goma banaiuzisha mu 7.6. Les mêmes produits natoka Kabimba inaenda Burundi banaiuzisha mu 7 mu $8. Les mêmes produits ya ciment inatoka Kabimba inafika Kamanyola, donc mu territoire ya Walungu banaiuzisha mu dala 8. Tunajiuliza sisi Uvira tulikoseaka Mungu nini? Na hii hali imekwisha kufanya miaka kama 2 kama 3 depuis cimenterie société GLC ito wako wanaexploiter ciment. Tuliona wakuu viongozi kwenye jimbo ajili ya hii swali na wengine hapa Uvira mekaonekana ya kwamba hawajali raia. C'est comme ça que tulisema inawezekana ya kwamba nao wako complice mwa hii hali, na ndio maana sisi raia leo tukadécider siku ya tatu tariki 15 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025 tuje tujikomboe kwa kukataza hakuna sima kutoka Uvira kwenda Bukavu, Goma na Rwanda mpaka gisi watashusha bei. Tuko hapa, kesho yake tuko hapa, kesho yake iko hapa, c'est-à-dire siku zote tuko hapa mpaka gisi sima itashuka bei. Na tuna lancer un appel trop vibrant ku société ambayo wanaita Anda Logistic. Tunayua que non njo service iko nafanya transport ya sima. Hatutaki uchokozi na raia ya Uvira. Tunashukuru d'ailleurs wenzetu wa Plaine parce que balisha emboîter pas, balisha tuaccompagner nao balishafanya communiqué que non zile magari zisipitake tena mu Plaine tant que sima hayashuka bei. Tunashukuru raia ya Uvira kwa sababu wakati tulianza lutte tulisema libération haitatoka ni ku Occident ni ku Orient, mais plutôt libération inapashwa itoke zingine mamingine, parce que loi ya économie nakwambia plus que produit inasubir madépenses za mingi, c'est autant aussi prix inakuwa mingi. Ça veut dire concrètement que Bukavu, Goma, Rwanda njo ile sima ingelikuwa très cher et que Uvira kwetu nakuwa moins cher. Maintenant c'est le contraire. Tunaona ya kwamba que baliona baliwazia que Uvira haina wa kuwatetea, mais Uvira wa baba wa mama walitusomesha sisi vijana, na ndio maana unaona ya kwamba tumekuja kujikomboa sisi wenyewe, paske même si wako na stratégie ya kutufaire taire, hawawezi weza kutunyamazisha. Watu wawili wa tunawahakikishia ya kwamba hatutanyamaza na hatutanyamazaka jusqu'au bout na solution mpaka réduction ya sima kudala 7.
Mpaka sasa hamjajua chanzo ya kupanda kwa bei ya sima Uvira, na unasema Bukavu ni moins cher na Goma. Je, hakuna kisa kinasababisha kupanda?
Ndugu mtangazaji wa Uvira yeye mwenyewe, kwa sababu wakati sisi tulijiattaquer ku société GLC.
Ambayo iko na ina exploiter ciment, ina fabriquer ciment Kabimba. Mais malheureusement kisikia ma réseaux sociaux ni wengine watu wenye bako banajichomoza chomoza. Alors nous on a kaji wa Uvira yeye mwenyewe, kwa sababu wakati sisi tulijiattaquer ku société GLC ambayo iko na ina exploiter ciment, ina fabriquer ciment Kabimba, mais malheureusement kisikia ma réseaux sociaux ni wengine watu wenye bako banajichomoza chomoza. Alors nous on a ametuambia ya kwamba que 90% ya marecettes juu ya sima inaendeka mfuko ya watu, c'est seulement 10% ndio inaendaka mfuko mu trésor public. C'est-à-dire que même les autorités sont complices parce que hatuwezi fanya kitu ya 2 ans 3 ans tuko tunahangaika ya produit mu république yote nzima, donc mu nchi yote nzima. Mais malheureusement hii indifférence iko dû na nini? Hii injustice iko dû na nini? Trop c'est trop. Tumevumilia miaka mingi, na ndio maana leo tumeamua hatuna tena besoin ya autorité ya banani ya banani, hapana. Tunatafuta avion ya kutoa sima yao Kabimba, inafika inaenda Bukavu, inaenda Goma, inaenda mpaka Rwanda. Le contraire hatutaitika kabisa. Raia ya Uvira tuko déterminés mpaka gisi solution itakuwa. Tuliishi miaka mingi hatutumikishi sima ya Kabimba, tulikuwa tuna tujenga, mais malheureusement bako banafanya sourde oreille. Ndio maana tulipenda tufanye pression pour que tuyue réellement chanzo iko wapi, adui iko wapi, na tayari raia ya Uvira imekusha kujua adui ni nani, na huyo adui mena ndio mwenye tutafuatilia mpaka mwisho na solution yangu, ila ni malalamiko ya raia ya Uvira yote nzima. Mimi niko porte parole tout court.
Sawa. Poa. Eh?